Jijo, what's popping on? It's your boy the Jumbo all the way from Northern Region. Bana, get to know kwamba mwanamuziki Tory Lanez amewekwa kifungo cha ndani, yani house arrest, kufuatia sakata lake la kumshambulia Augustine Alcia mapema mwezi uliopita. Jaji amesema kwa kitendo kile Tory Lanez ameharibu masharti ya dhamana kwenye shtaka lake dhidi ya Megan Thee Stallion, hivyo Tory Lanez atakuwa chini ya uangalizi wa kifungo cha ndani kutokana na sababu zilizotolewa na waendeshaji mashtaka kwamba amekuwa mtu hatari kwenye jamii na atakaa hadi pindi kesi yake ya kumpiga risasi Megan ikianza kusikilizwa Novemba 28 mwaka huu. Lakini story nyingine ambayo tupo nao leo ni kwamba albamu ya Drake na 21 Savage Her Loss imesogezwa mbele na sasa itatoka Novemba 4 mwaka huu badala ya Oktoba 28 kama ambavyo walikuwa wamepanga. Hii imekuja kufuatia mtayarishaji Ovo kukutwa na COVID-19 kipindi anamalizia mixing and mastering ya albamu hiyo ya kwake Drake pamoja na mtu mzima 21 Savage. Lakini kwingineko ni kuhusu sakata la Kanye West. Kama utakumbuka hapa siku za nyuma kampuni ya Adidas iliweza kuvunja mkataba wake dhidi ya yeye na Kanye West. Sasa get you know kwamba kampuni ya Adidas imeripotiwa kuwa itapoteza takriban shilingi bilioni 570 za Kitanzania mwaka huu kufuatia kuvunja uhusiano wake wa kibiashara na Kanye West. So kwa wapenzi wa burudani inabidi tukae tumuombee Kanye West kwa namna moja au nyingine, kwa sababu taarifa ambazo tuko nazo mpaka hivi sasa, baadhi ya digital platform za kuuzia nyimbo kidesign fulani hivi na zenyewe zishaanza kumkataa mtu mzima Ye. So Ye mwenyewe bado hajafunguka chochote mpaka hivi sasa kuhusiana na sakata hili. Kidesign fulani hivi kama ameona apoe kwanza afu angalie anakuja vipi. Lakini kwa haya na mengineyo mengi, usiache kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya QTV Tanzania. Sogea pale alafu subscribe, alafu bonyeze alama kengele ili wa kwanza kupata notification zote ambazo zitakuwa zina happen humo ndani. I go by the name The Jumbo, all the way from QTV Tanzania, all the way from Northern Region. Until next time, bye bye.